Ebana, leo kwenye kijiwe cha mastori ya Bongo nimedondoka na listi ya warembo 10 wenye miguu yenye mvuto kweli kweli, ama tunaweza tukasema warembo wenye miguu ya bia. Bwana. Okay, tazama video hii mpaka mwisho ili nikupe listi kamili, lakini nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe stori zote za burudani kila siku. Basi tudondoke katika listi yetu bila kupoteza time na tuanze na namba 10 kisha tutadrop mpaka namba 1. Namba 10 bana, hapa tunamkuta mrembo Posh Queen Sanchoka. Bana, Posh Queen ni moja kati ya warembo ambao kibongo bongo wanatikisa na anatamba kwa kuwa na figa matata. Huyu mrembo ana shepu kweli kweli, zigo la kuvunja chaga. Kwa upande wa miguu pia bana, hapa hakuna upinzani, na unaweza pia ukajionea katika picha zake hizi hapa, and then pia ukapita katika Instagram account yake pia, utarudi hapa kuja kunishukuru kwamba aisee, ni kweli ulichokisema. Okay, namba 9 ni Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel huyu naye pia ni moja kati ya wanawake, of course ni wa long time, lakini yupo katika ubora wake kila siku. Na kwa upande wa miguu Aunty Ezekiel haipingiki bana, ana miguu fulani hivi. So kwa watu ambao tumeshamzingatia Aunty, nadhani mnaelewa. Lakini kama ulikuwa hujamzingatia Aunty, basi unaweza ukapita katika Instagram account yake right now, then ukajionea namna ambavyo huyu mrembo bwana ana balaa kweli kweli. Okay? Hey, bwana. Afu utajua ni kwa nini Kusa amedata pale. Noma sana. Huyo ni Aunty Ezekiel. Na wanane ni Shishi Baby Shilole bana. Huyu pia ni moja kati ya warembo ambao of course naye pia ni wa kitambo, lakini kutokana na yeye kujitunza amezidi kuwa katika ubora wake siku baada ya siku. Japokuwa ni moja kati ya warembo ambao wanatajwa kuwa na skendo ya kutembea na vibenteni sana. Bwana, tuachane na hayo. Kwa upande wa miguu Shishi Baby amejaliwa hapa, nadhani hapana ubishi. So tuenzetu katika nafasi ya 7 ambao amekwenda kwake Amber Lulu Jini Kisirani. Huyu bana naye pia ni moja kati ya warembo, of course ana miguu mizuri, amejaliwa. So miguu yake ukiitazama ina matege fulani hivi ambayo hayaboi, au sio? Namba 6 imekwenda kwa Lina Sanga. Lina Sanga huyu ni legendary wa game ya Bongo Flava, lakini pia kwa upande wa urembo Lina Sanga anafahamika kwa kuwa ni moja kati ya wanawake warembo kweli kweli kibongo bongo. Bwana. So na warembo wengi pia wamekuwa wakifuata nyayo zake, yani wamekuwa wakiwa inspire warembo wengi sana kibongo bongo hapa. So kwa upande wa miguu pia hii haina mashaka kwamba Lina Sanga naye pia amejaliwa kuwa na mwendo mashallah. That's why ameingia katika hii hapa list na kukamata nafasi ya 6. So Lina Sanga naye pia si mchezo. Kama ulikuwa unamchukulia poa, basi unaweza ukapita katika Instagram account yake right now then ukajionea namna ambavyo mrembo huyu amejaliwa, ameumbika, usio bana? Namba 5 imekwenda kwake Paula. Oh yeah, wala kwa upande wa Paula pia ukibisha labda uwe tuna chuki binafsi. Of course Paula ni moja kati ya warembo ambao hana matege. Bwana, Paula ana matege, lakini matege yake yanafanya aongezeke ladha yani. So matege ya Paula pia hayaboi wala. So ukimtazama vizuri kwa ukaribu zaidi utagundua kwamba huwa miguu yake na matege, lakini miguu yake namna ilivyo bwana ina mvuto kweli kweli. Ana guu la bia huyo binti, amini nakwambia. So unaweza pia ukamzingatia kuanzia right now na ukacheck picha zake tofauti tofauti, and then utaona bana ise ni kweli. Okay, twenzetu katika nafasi ya 4 ambayo imekwenda kwa mama yake sasa. Bwana, mama yake na Paula Kajala Masanja, huyu kaingia katika listi hii hapa na kukamata nafasi ya 4. So Kajala pia ni moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na shape la kuvunja chaga. Kuhusiana na shape, Kajala amefungasha, usio bana? Lakini pia kwa upande wa miguu Kajala ni moja kati ya warembo wenye guu la bia, mguu ambao umejazia kweli kweli.
Yeah. So huyo hapo ni Kajala Masanja ambaye kwa sasa amekuwa ni mrembo anayeshinda sana gym kuliko saluni. Noma sana, na hii ni kutokana na influence ya mpenzi wake bwana Harmonize, ambaye mara kadhaa amekuwa akimchukua na kwenda naye gym na kumpigisha tizi, wanafanya wote mazoezi pamoja na nini, ili mradi kuweka afya sawa. Lakini pia hiyo inasaidia yeye kuzidi kuwa na shape matata na vitu kama hivyo hapo, sio? Okay, namba 3 imekwenda kwa Shamsa Ford. Huyu ni mrembo ambaye anajihusisha na mishemishe za tamthilia. I mean, anatokea Bongo Movie. So una pia ni moja kati ya wanawake warembo sana kibongo bongo, lakini pia kwa upande wa miguu Shamsa Ford bana amejaliwa kweli kweli. That's why mimi nimekuwekea katika listi hii hapa na ameingia katika nafasi ya 3. Shamsa Ford huyo hapo. So pia unaweza ukapita katika Instagram account yake then ukajionea namna ambavyo amejaliwa, ama pia unaweza ukatazama picha hizi hapa ambazo mimi nimekuandalia kwa ukaribu zaidi. Namba 2 ndio inayofuata, nayo imekwenda kwa Irene UWOYA. Irene bana, huyu pia ni mmoja kati ya warembo ambao hupaswi kuwabeza kabisa kwa upande wa suala la miguu, na pia hilo swala amekuwa akilijua bana. Irene UWOYA mara kadhaa akipiga picha huwa anaiachia miguu yake sana yani. Yani anaipa nafasi ionekane, anapiga katika mapozi fulani hivi ambayo lazima tu miguu yake utaiona, na hii ni kwa sababu amegundua kwamba miguu yake imekuwa na mvuto kweli kweli kwa watazamaji. Bwana. And of course kila mtu ana kitu ambacho kinamuongezea uzuri. Kuna wengine macho, kuna wengine ndo hivyo lips kama Wema Sepetu, au sio bana? Kuna wengine pua kama hapo kwenye pua namzungumzia maybe Baba Levo, au sio? Lakini kwa upande wa miguu Irene UWOYA pia ni moja kati ya mrembo ambaye uzuri wake unaongezeka kutokana na miguu, okay? Yeah, so tuenzetu katika nafasi ya kwanza ambayo ndio imesalia right now, nayo imekwenda kwake Zari the Boss Lady. Bana, hapa hakuna ubishi la kipingamizi kwamba Zari kwa upande wa mwendo amejaliwa bwana. Zari ana miguu mizuri ambayo inamfanya kuonekana ana mwendo matata kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo Zari anajiamini navyo sana ni katika zile workflow, yani katika mashindano ya fashion akipewa nafasi tu ya kutembea, basi Zari hapo bwana lazima awakalishe wote, na hii ni kutokana na yeye kuwa na miguu mizuri imejazia miguu ya bia yani. Kama unavyojionea mwenyewe hapo. And then pia unaweza ukatafuta picha zake nyinginezo ukajionea bwana urembo huyu Mama Tifa ex shemu wetu wa Diamond Platnumz. Yao bwana, hiyo ndo list ya warembo 10 wenye miguu yenye mvuto kibongo bongo hapa, miguu ya bia. Naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.